Yes President, amin.
Tumetoka mbali kwa ajili ya kukufuata Yasmine, lakini pia tumemleta kijana wetu mwadilifu kabisa.
Kweli President, kweli President. Kweli kijana mwadilifu sana huyo.
Kitu kimoja ambacho nitapenda kukisema, Ally amekuwa ni kijana mchapakazi, kijana anayefocus kwenye maisha yake kwa muda mrefu. Kulikuwa kuna kipande kidogo tu cha maisha yake hakijakamilika, lakini inshallah sasa hivi kinakwenda kukamilika.
Ndio. Inshallah.
Atakuwa ametimiza sehemu kubwa ya maisha yake, na mimi naamini ni kijana sahihi kabisa kwa familia hii.
Shemeji jamani, jamani, shemeji mzuri nyinyi jamani. Mashaallah shemeji.
Tukiwa tumekaa pale, kuna mambo mawili matatu nilikuwa naendelea kumsihi, na mambo hayo ni mazuri kabisa kuanzisha familia yake hii mpya, aanze katika
Mashallah, yaani unajua hata ukimrekodi unasikia raha.
Kama nawaona maeksi, kama nawaona maeksi hai.
baraka. Mwenyezi Mungu amfungulie kheri, Mwenyezi Mungu awape, Mungu amfungulie kheri, Mwenyezi Mungu awape maisha mazuri ya ndoa, Mwenyezi Mungu awape afya, awape upendo, na kikubwa kabisa washikamane katika njia ya Mwenyezi Mungu.
Amin.
Mwenyezi Mungu awape baraka ya watoto, mali, afya, lakini wakumbuke familia zote mbili. Mzee Shabani Kamwe yuko hapa na familia ya Yasmine, wawe sehemu ya familia yao, na sisi tutaendelea kuwashika mahali ambapo watateleza, tutaendelea kuwashika ili wasimame katika mstari ulionyooka. Zaidi ya hapo, Ally nikupongeze, na sisi tutakuwa nyuma yake. Tutakuwa tuna sherehe pia Dar es Salaam. Kwa hiyo tuchukue fursa hii pia kuikaribisha familia ya Yasmine. Tutakuwa na kitu kikubwa Dar es Salaam kama hiki, na niwapongeze katika sherehe hii, na Mwenyezi Mungu alete baraka kwenu wote mlioandaa hafla hii.
Wow.
Asante sana.
Huyo ndo rais wa Yanga.
Iko nimesema hivi, usipige picha kwa kusogea huku, sawa sawa, eh? Unarudi, rudi nyuma basi, turudi nyuma mpaka niridhike ndo tutapiga picha. Aya, rudi nyuma. Alafu sasa, unajua bwana harusi mtarajiwa huyu ni semaji la dunia. Sasa mnapompiga picha na Tecno haipendezi, si ndio? Sasa tunapisha, tunataka wale ambao wamepewa dhamana ya kupiga picha muwape nafasi. Msipowapa nafasi haitawasaidia, si ndio eh? Ladies and gentlemen, wakati huu sasa bi harusi wa kwetu mtarajiwa Yasmine anataka kumwambia maneno mazuri mume wake mtarajiwa. Tumpe nafasi, tumwache afanye hivyo kwa weledi mkubwa. Stewart, tuende naye. Yasmine, ongea na mume wako mtarajiwa, ongea naye.